Maginga, hiyo inaitwa fang fang au mwendo wa haraka ule, ni bandika bandua. Asante sana Chacha. Mechi imeonekana kuwa nzuri na uhai, tunavyofahamu wengi kwamba sasa hivi mkondo huu ni wa kwenda kumaliza ligi kuu msimu huu 2019 2020. Kwa kila mmoja anaingia akiwa anajiuliza nini anahitaji katika msimu huu, anabaki ligi kuu, anachukua ubingwa ama anateremka daraja. Kwa hiyo vita ni kubwa na bado ni mapema mno mtu kujihakikishia ubingwa, lakini kwa kweli kila mmoja anapigana ili kupata kile alichoinvest ama alichowekeza wakati wa pre-season. Simba katika mfumo wao wa 4-1-3-2 flat, ukiutafsiri huu ni 4-4-2. Kwa hiyo wana washambuliaji wawili muda wote mbele, lakini katikati eneo la build up ama viungo kuna watu wa nne pale katikati. Mbele ya nyuma watu watatu, kuna mtu mmoja, lakini muda wote kuna watu wanne nyuma ambao wanajaribu kusaidiana katika ulinzi shirikishi, lakini wakiwa na mtu mmoja mbele yao kama CDM, Central Defensive Midfield, kazi ambayo anaifanya Flaga akibadilishana na mwenzie Jonas Mkude. JKT Tanzania ni 4-2-2-2 wide, hawa ni 4-1-3-2 flat, hawa ni 4-4-2 wide. Wide kwa maana ya mapana, lakini kuna umbo ama sura ambayo inaonekana pale katikati, ndio maana naweza nikakwambia flat ama wide. Baada ya mpira kuanza, timu zimeshambuliana, naweza kusema ni asilimia 45 kwa 75 ama 85. Simba amekwenda kwenye eneo lake la mwisho mara 16 dhidi ya mara 9 za JKT Tanzania. Mipira iliyopigwa golini on target Simba miwili na off target ni tatu. JKT Tanzania mipira miwili on target, moja ikiwa bao na off target mipira mitatu. Kwa hiyo hapa ni kama 50-50, licha ya kwamba Simba amekwenda mara nyingi zaidi kuliko JKT Tanzania, lakini nimesema awali kwamba hawa kwa mfumo unaoona wanategemea kushambulia kwa kushtukiza, na hasa JKT unawaona sana namna jinsi wanavyojipanga na aina ya mipira inayopigwa kwenda mbele. Simba at least wanacheza ground football, kwa maana kwenda pamoja ili idara zote zicheze kwa wakati mmoja. Near miss au kosa kosa ndani ya penalty box Simba moja na JKT moja, nafasi walipotea mapema kabisa. JKT Tanzania alikuwa anarudi katikati, lakini mpigaji hakuwa ametulia, alibutua na ule mpira ukenda pembeni, lakini Kakolanya alishasimama, walinzi wawili wa Simba alishatulia wakijua bwana amechelewa kufanya marking, kwa hiyo anapiga kambani, lakini hakufanya hivyo. Nje ya eneo la hatari au eneo la penalty box hakuna timu zote mbili. Mashambulizi kupita pembeni, 3 kushoto Simba na 5 kulia Simba. Upande wa JKT Tanzania cross moja kushoto na cross 3 kulia, kitu ambacho kinaonekana hapa uwiano sio mzuri kwa JKT Tanzania. Mpira unacheza upande mmoja, au beki ya Simba upande wa kushoto imekuwa ngumu kiasi kwamba wanalazimika kuassemble mashambulizi ama kuunga mashambulizi au kupanga mashambulizi kupita upande wao wa kulia. Foul ndani ya penalty box zote mbili hakuna. Nje ya penalty box Simba 7, JKT Tanzania 4. Kadi hakuna so far mpaka sasa hivi. Offside 1-1. Simba offside 1, JKT Tanzania offside 1. Goli Simba 0 na JKT Tanzania bao 1, dakika 24. Kona kwa upande wa Simba jumla ni 4, 2 mashariki na 2 magharibi. JKT Tanzania kona mpaka sasa hivi hakuna. Hii ina maana pressure kwenye mbele ya goli la Simba ni ndogo kiasi kwamba walinzi wanaokoa mipira yote kwa utulivu na kuhakikisha kwamba haipiti juu ya mstari wa goal line, na hivyo kuanza kuisave, kucheza na viungo wao au kucheza na walinzi wa pembeni. Viashiria kiutendaji ndani ya kiwanja, Simba mbele combination si nzuri, up front combination sio sawa, ni wiki kidogo, na ndio maana utaona wamekwenda sana, lakini bado majaribio ni kidogo sana. Wamepiga on target mara 2 tu, off target mara 3, licha ya kwamba wanakwenda sana, lakini ni kwa sababu tu muunganiko wa striking force ya Simba sio sawa, lakini wana coordination nzuri kwenye eneo la katikati, wana composure, wanacheza pamoja na wanacheza pasi fupi fupi ili kutengeneza mazingira ya ukuta wa JKT Tanzania usogee, uvutike, alafu wapige penetration passes diagonal ili waweze kupata nafasi kwa Meddie Kagere akimbia, ambaye tunamjua ni accelerator mzuri. Lakini pia kwa upande wa Simba wana reaction nzuri kwenye defense. Sergio wao licha ya kufungwa na mwenzie Kennedy Juma wanajaribu kucheza vizuri, na Kennedy Juma pamoja na Sergio Wawa wanaonana, kuna defending area nzuri, eneo au nafasi kati ya mlinzi na mlinzi iko sawa sawa, kiasi kwamba Lianga huyu ambaye anaonekana kuwa mwepesi na anakimbia ameonekana kudhibitiwa vizuri. Pace kwenye final third au kasi eneo la mwisho la Simba si nzuri, iko chini bado, tunaita dead slow speed.
Kitu ambacho kinafanya JKT Tanzania mipira mingi waokoe, japo wanabutua mara nyingi ni mipira. Kwa hiyo hawapi nafasi watulize mipira. Kwa hiyo wanarudi nyuma sana waanze mashambulizi. Kwa hiyo kasi ni kidogo tofauti na tulivyoona juzi. Lakini kwa ujumla Sergio Wawa ameonekana kuwa kiongozi, mlinzi kiongozi pale nyuma, anapanga timu, anaongea sana, anasukuma vijana na anaonekana muda mwingi kuzungumza na Beno Kakolanya. Kwa upande wa JKT Tanzania mwanzo kulikuwa na miscommunication, mawasiliano hafifu kwenye footwork, lakini kadiri waliendelea kucheza wameimprove, wakaonekana kutulia na wanacheza pamoja, na hasa wakiokoa mpira baada ya mstari wa juu au mstari wa katikati. Wamepoteza nafasi kama nilivyosema dakika za awali kabisa. Wanashambulia kutumia mipira mirefu, long balls, ama tunaita direct fluid combination play. Upige mipira mirefu, wapo wachezaji wawili watatu, kikundi cha wachezaji mbele, waondoke nao kwenda kufanya shambulizi na ikiwezekana kupata bao. Forward line administration ama management sio nzuri, wanaonekana kuwa wachache dhidi ya walinzi wengi wa Simba. Hii itawasumbua na inawezekana wakapata bao la tabu sana. Endapo watataka kufanikiwa kuongeza bao, lazima waangalie mwalimu wao, lazima aangalie administration ilivyo washambuliaji wa mbele. Lakini vinginevyo backline yao iko sawa sawa. Niseme moja tu kuhusu mwamuzi. Mwamuzi wa leo naweza kusema ni tofauti na siku mbili tatu tuliona. Anapiga filimbi pale pale na kuonyesha kitendo pale pale. Tofauti na mechi mbili tatu zilizopita, anapiga filimbi alafu anaangalia wasaidizi wanasemaje. Lakini leo anapiga na kuonyesha wapi mpira uende na nini kifanyike. Big up kwa referee kwa dakika 45 za kwanza. Hii inaonekana ni baada ya reactions za wananchi wapenzi wa mpira, lakini pamoja na hatua labda mbalimbali ambazo zinaweza kuchukuliwa na shirikisho dhidi ya maamuzi mabovu mengi yaliyotangulia kwenye mechi za awali. Kwako Chacha Maginga.
Haya, ndugu yangu Fortunatus hapa anasema kwamba wao wana uhakika wa Simba. Timu zinaingia angalau mshabiki mmoja kama kurudi kwenye mashindano, kwenye matangazo. Tuanze kipindi cha pili.
Asante Chacha Maginga. Kaka vipi, tuzungumze kupitia TBC Taifa kile ambacho unakiona mpaka sasa.
Naona Tinga atakuwa yuko.
Timu zikiwa zinarejea, tunaona amesimamishwa pale ni Dilunga pamoja na Kahata. Unafikiri itakuwa na msaada kwa Simba hii?
Sisi tunategemea ushindi, ushindi upo. Ni kwamba hawa JKT Tanzania wao wanajua kucheza bendi ya jeshi, hawajui mpira. Sisi tunategemea ushindi upo. Ushindi upo, pointi tatu tunachukua.
Wamewatangulia, lakini haikupi wasiwasi hii.
Hamna wasiwasi, yani kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwa maharage, hiyo haina wasiwasi kabisa.
Kwa Simba anashinda ngapi leo?
Anashinda 3-1.
3-1.
Ndio.
Chacha Maginga.
Mechi imeanza kwa kasi, lakini timu zote zinaonekana kuenea au kusimama eneo la katikati zaidi, kila mmoja akijaribu kutengeneza nafasi nyuma ya ukuta ili ikiwezekana wapate nafasi ya kutengeneza au kuwa na mazingira ya penetration passes, alafu wakimbiaji au washambuliaji wa mwisho wenye mbio waweze kutumia bahati hiyo ama nafasi hiyo kwenda kumalizia. Lakini kwa ujumla timu zote zinakabana zaidi eneo la katikati, JKT wakionekana na fiziki ya kutosha kwa maana nguvu. Chacha Maginga wako sawa. Chacha Maginga, hawa ni wanajeshi, ni askari. Kwa hiyo kwa asili hawa wasubiri pre-season waanze mazoezi, hawa muda wote wako tayari. Kwa hiyo fiziki kwa kipengele cha utimamu wa mwili kwa maana ya nguvu, strength, wako sawa sawa. Kwa hiyo lazima Simba watumie akili ya kutosha hata kukatiza kwenye msitu wa walinzi wa JKT Tanzania. Chacha Maginga,
Asante sana, chukua kule Medi. Anamwachia Haruna. Haruna anakwenda, Haruna anaingiza moja nzuri kabisa kule Luis, lakini anachelewa, anachukua kule mbele kabisa Kichuya, Shiza, Shiza, Shiza bado na ule mpira, Shiza, Shiza mpira nani anamwachia kule pembeni kabisa Garden Michael. Garden sasa anapiga ile na amemaliza kule, lakini
lazima tuulize hawa wachezaji wetu hapa tunaona wazuri, tunashindiwa wapi? Wakienda kutafuta lishe bora ya soka huko alikokuwa Uarabuni, hakuchukua raundi karudi, ameenda kwenye timu ya ligi kuu, lakini hawakuona anafaa, wakampeleka kwa mkomo timu ya ligi daraja la pili, anacheza ligi daraja la pili kama si hapa daraja la kwanza. Mwisho wa siku amerudi nyumbani. Bado kuna maswali ya kujiuliza Chacha Maginga.
inawezekana mjomba hajaamua
Sina hakika, lakini nafikiri ni uwezo. Harili Musa alikwenda yuko Tenerife, alikwenda huyu wachezaji wawili Yaya Yazid wa Azam karejea siku za Tumoni, alikuwepo striker wao yupo hapa sasa hivi. Yaani sijajua Chacha, bado tunahitaji kuitathmini sana. Kwa hapa nyumbani tunaweza kuwa tuko wajanja wajanja, lakini nafikiri kuna mahali tunakosea. Licha ya kutokuwa na mfumo mzuri wa kuwa na wakala wa kututazamia vijana wetu na wakawapeleka mahali panapoeleweka, lakini bado tunahitaji kuwajengea uwezo na uthubutu na life skills, stadi za maisha. Wanashindwa kuvumilia hawa.
kabisa.
Akienda kule tu anakosa hoya hoya mtaani kule.
Kwa hiyo na huo maarufu anaopata hapa labda anakosa kule anafikiria arudi.
Kule umaarufu utakuja, si unamwona Samatta bwana, mpaka wazungu wanaimba Samago Samago. Ni baada ya kazi ya kutosha, jasho na damu. Sio hivi hivi unafika tu amekukubali. Wenzio wanataka kuona kazi. Sio mpira wa majukwaa tu.
Haya, dakika
Ni shida, maki wachezaji ambao wamewekeza kwenye kutumia akili zaidi kuliko nguvu na wanateleza. Na ukamwona bwana mdogo Ruisi akipata mpira kama vile yuko peke yake, lakini kumbe anaondoka hivyo, akiona mwanya anakwenda, anacheza mpira ambao ni laini sana, soft football.
haya. Haya. Dakika hiyo ya 24. Dakika 24. JKT Tanzania. Adam jezi nambari 7 anaipatia timu hii bao la kwanza mwalimu.
Asante sana Chacha Maginga. Mwanzo tumesema kabisa kwamba mpira unacheza zaidi katikati, na nikasema kwamba kwa mtindo huu wote ni kama vile wanataka kutumia nafasi ya udhaifu wa walinzi kuacha eneo nyuma bila kuwa marked, bila kuwa na ulinzi shirikishi. Ndio kilichotokea hapa. Pasi ambayo imetoka pembeni uwanja wa upande wa mashariki, lakini lazima nimsifu Daniel Yanga, anachezesha timu sana, yuko kila sehemu, anazunguka na anatengeneza pasi zile laini, anaanzisha mashambulizi, give and go, akiwa kama key au tunasema chief prime playmaker. Mpira umekuja ule kama mzaa mzaa hivi, lakini mfungaji amejitolea kwa sababu wao alikuwepo pale, Kennedy Juma alikuwepo pale, akaurukia mpira, diving in spiking ama diving in flicking head, ule mpira ukaenda. Beno Kakolanya hakujua ule mpira kama angeweza kustretch na akaunodi ule mpira ukaenda kambani. Amenyoka lakini akawa amechelewa. Off timing kwako Chacha.
Asante sana diving head na speaking head. Ni mambo machache kabisa haya ambayo unaweza kuyapata na kuweza kujua. Hata Jesse John anajua maneno haya. Ukijifanya kuigaiga unaweza kung'ata ulimi.
Ya, timu zetu zina shida hiyo, wanashindwa kucheza wakati mwingine na muda, na wakati mwingine wana relax bila kujua kwamba goli linaingia ndani ya sekunde, chini ya sekunde mpira unaingia kambani. Kwa hiyo itategemea na mwalimu namna jinsi Bakhresa alivyowajenga saikolojia, lakini kwenye modern football anakuambia cheza na nafasi, cheza na muda, time management. Kwako Chacha Maginga.
Haya, mambo ni mazuri kweli kweli hapa. Mpira unakuwa ni foul. Jonas Mkude captain alikuwa anaenda kumwambia mwamuzi Ramadhan Kayoko kutoka Dar es Salaam, bana vipi hiyo foul imetokanaje? Wakati Luis akienda alimpa nyama kidogo. Kwa hiyo wakati mwingine nguvu si kwamba unacheza foul, inategemea na hivyo. Haya, mwamuzi kashasema mpira unakuwa ni foul, na wewe pale uweze kwenda kupiga. Michael Aidan anakwenda kupiga foul, nafasi moja nzuri kwa JKT Tanzania. Sikilia, inapigwa do kubwa kabisa ile. Haya, lakini bado anaonyesha kwa nzuri kabisa, lakini anakamata wakati huo shakwa ni goal kick. Beno Kakolanya anaweka mpira ule. Umekwisha anza kwake Haruna Shamte. Haruna anamwacha Pasco Wawa. Pasco sasa Kennedy Juma. Timu nyingi zinazocheza na Simba zinakuwa zikicheza vizuri na zikiongoza wakati mwingine kwa zile ambazo zimekwisha weza kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku Simba anapoamua sasa kwamba anaenda kutafuta goli, naenda kusawazisha na naenda kutafuta mtu mwenye nguvu akili.
Mchezaji mzuri. Naam, mchezaji mzuri, lakini nafikiri siri kubwa mchezaji mtulivu na ana concentration ya kutosha akiwa kiwanjani. Tatizo semea tu, wakati mwingine Watanzania tuna tabia ya kukariri majina
Haya, chukua kule aji.
Goli ya ushindi.
Mabadiliko leo tumeshuhudia Luis kwa mara ya kwanza akiwa amejiunga na Simba dirisha dogo pamoja na Kichuya. Performance yao umeionaje?
Naona bado wanacheza katika mpira aina fulani hivi ambao ni kama ni kwa tahadhari. Hawajaonyesha kasi ambayo watu wengi tulikuwa tumewatarajia. Kwani vijana wote wawili katika kuwafahamu kwetu ni kwamba mpira wao, aina ya mpira wao ni wa spidi. Kwa hiyo mpaka dakika hii niseme tu kwamba bado wanacheza mpira wa tahadhari, hawajaonyesha ile spidi yao ambayo wana Simba wanaitarajia.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, asante sana mashabiki namna hiyo tumeweza.
ya kucheza, sababu Kichuya muda mwingi anatumia mguu wa kushoto, Luis anatumia miguu yote miwili, lakini unamuona kabisa yuko comfortable zaidi mpira ukikaa upande wake wa kushoto. Kwa hiyo lazima uwe unafahamu vema, vinginevyo Kichuya anaweza kaa Luis, Luis akaa Kichuya.
Kweli kabisa ukiangalia siku ukija na wale walikuwa uwanjani wanaweza kukubaliana na mimi na Mwalimu Kashasha. Luis na Kichuya hawa jamaa.
Ni kweli, lakini tatizo ni kwamba hawana mipango madhubuti ya kwenda kushambulia. Unaweza ukaona idara ya ulinzi ya JKT Tanzania wako imara na hawa Simba wana kasi ndogo sana kwenye final third, kiasi kwamba kama hakuna acceleration mnawafanya JKT Tanzania wanacheza one on one situation.
Kwa hiyo lazima wabadilishe plan ili wajaribu kuifanya JKT Tanzania ikatike na waweze kupata bao ambalo inaweza kuwa linawasaidia kurudi kwenye mchezo kwa kuequalize ama kusawazisha Jesse Chacha Magenga.
Haya,
Nadhani hajawa comfortable sana anapocheza na Meddie Kagere, kwa sababu Meddie Kagere ana kasi, lakini Shiza Kichuya ana slow down, anapozesha mchezo. Kwa hiyo anapoondoka unakuta mianya ile mahali pa kuweka mpira mtu ameshaondoka. Lakini kwa ni jaribio moja zuri sana.
Haya, kushaanza ule mpira sasa.